Ni mkutano wa klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Dar es Salaam, ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ndiye mgeni rasmi. Akizungumza na wanahabari hawa waliokuwa na bashasha kusikiliza kwa makini, Chalamila amesema sekta habari ni sekta muhimu ambayo inapaswa kupewa heshima na imekuwa ni tegemeo kubwa kwa wananchi.
Kuna mahali tunashindwa kutenganisha kati ya agent na mwandishi wa habari mwenye taaluma yake. Sasa kwa kuwa tunashindwa kutofautisha na kutenganisha, na kwa kuwa na nyie pia kuna muda mnashindwa kuwakamata, maana yake hilo limeingia kuwa changamoto kubwa katika tasnia hii ya habari kwa ujumla wake.
Pia akatoa tahadhari kwa wale wanaotumia vibaya mitandao ya kijamii kwa kujidai ni waandishi wa habari kwa maslahi yao badala ya kufikiria maslahi ya taifa na kuendelea kusambaza taarifa ambazo sio sahihi.
Kwenye mambo ya teknoloji leo, kwenye cyberspace bado kuna vitu vingi sana ambavyo hatujaviaddress. Lakini kwa mfano pia zaidi nikazungumza mambo ya digital economy na vitu vingine vya namna hiyo. Leo tunapozungumzia taifa, mtu anaweza kukaa hapa na chat na vitu vyake, anafanya kila kitu, anaweza kufanya uhalifu wa kila aina, lakini kwa muda mfupi sana tukamkamata.
Hata hivyo, wamesema waandishi wengi wa habari wa sasa wanashindwa kudadavua mambo ama hata kufanya ufuatiliaji wa kina wa taarifa husika ili waweze kutoa taarifa ambayo imekamilika, na badala yake wanakimbilia kutoa taarifa hiyo ya kupotosha umma, jambo ambalo linaleta shida sana kwa jamii.
Sasa kuto kuhawilisha context ama kuto kuhawilisha muktadha imekuwa nayo ni sehemu ya matatizo makubwa katika ufasiri wa matini. Uhawilishaji manake kuto kutransfer context ili iwe within the text, na yenyewe limekuwa ni sehemu ambayo inaleta changamoto kubwa sana ambayo inatusababishia wakati fulani mtu anaweza akasema huyu bwana amelewa au amefanyaje, kumbe ni kwa sababu context katika interpretation imesahaulika.
Katika mkutano huo, wanachama hao wa klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Dar es Salaam wametoa zawadi maalum kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kutoa shukrani zao kwa yale aliyoweza kuyafanya kutetea na kulinda maslahi ya sekta ya habari hapa nchini.
DPPC, viongozi pamoja na wanachama wote tumeamua kumpa Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, mtungi wa maji anaporudi kazini au anaporudi kutoka katika majukumu yake mbalimbali, aweze kupoza moyo wake na kutuliza nafsi yake na maji ya baridi ya mtungi. Tunarudi kwenye utamaduni wetu. Lakini pia anaweza akapumzika kwa kukaa kwenye kigoda na sio kwenye sofa.
Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. TSN ni zaidi ya habari. Mimi naitwa Kulthum Ally.